Mtazamaji, wakazi wa kaunti ya Kisii wametuma rambirambi zao kufuatia kifo cha aliyekuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Francis Ogolla. Ajali iliyotokea hiyo jana. Sasa mwanahabari wetu Dickens Luvanda yupo mjini Kisii na amepata fursa ya kuzungumza na wakazi wa Kisii huku Ogolla akitarajiwa kuzikwa Jumapili.
Kufuatia kifo cha Jenerali Francis Ogolla Alhamisi akiwa ofisini, akiwa katika safari ya kuelekea eneo la bonde la Rift Valley ama bonde la Ufa ili kuangazia usalama wa eneo hilo, basi wakazi katika kaunti ya Kisii wameweza kueleza na kutoa rambirambi zao kuhusu kifo cha mkuu huyo wa majeshi nchini, ambapo basi wameweza kuitakia taifa ama Wakenya kwa ujumla pole na kusema kwamba kifo hicho kimeweza kuwagutusha na kuwapata wakati basi hawakuwa wanatarajia. Hebu tupate kusikia maoni ya baadhi wale ambao wamezungumza nasi katika Dira ya Hope TV.
Kitu yenye ningesema ya kwanza, wacha kwanza nichukue hii nafasi kuambia familia ya mkuu wa majeshi ambaye alituaga jana. Nasema pole sana kwa familia na nchi yote Kenya at large. Pia tunasema ni pole sana because tumempoteza mtu mwenye alikuwa mkakamavu, ambaye alikuwa anafanyia nchi yetu ya Kenya kazi kwa ukakamavu mzuri zaidi. So mimi hii natuma rambirambi yangu kwenda kwa familia kama chairman wa Post Bank Boda Boda Stage.
Kwa Francis Ogolla ambaye alipoteza maisha yake jana, na tunamuomba Mungu roho ya Francis alazwe peponi. Kwa jambo ya Wakisii kuhusu maandamano yenye walikuwa wanataka kufanya, hiyo si jambo muhimu. Wacha viongozi wakae chini waongee.
Na pia ningeomba serikali iwe wakiangalia, wakichunguza hizi ndege ambazo wanazitumia, juu hapa nyuma imeonekana hizi ndege zimekuwa zikifanya hitilafu hapa na pale, na hatungependelea vijana ambao tunawategemea siku za baadaye wapoteze maisha yao.
Natoa rambirambi langu sana kwa familia pamoja na Kenya kwa ujumla. Yenyewe tulikuwa tumemuona kwamba ni mtu wa bidii, alikuwa ni mfanyikazi wa bidii. Kazi yake ilikuwa imeanza kuonekana kwamba ni kazi ambayo alikuwa atafanya. Na katika viongozi wale ambao wengine wamefanya katika hiyo kazi yake, yeye alikuwa ameonekana kwamba ni mtu alikuwa anataka kufanya na hata kusaidia nchi yetu ya Kenya.
Naam, basi ndio baadhi tu ya maoni kutoka katika baadhi ya wakazi katika kaunti ya Kisii, tukiwa basi Kisii mjini. Toka Kisii, jina langu ni Dickens Luvanda.